Ambayo inathamini wateja wake na kuwapa kile ambacho wateja huwa wanapenda. Kwa hiyo katika msimu huu kuweka vitu vyetu sawa na kurudi sokoni kwa kishindo na kuendelea kupata wateja na kuwapa kile ambacho wanakistahili in terms of burudani na ubashiri. Leo tumekusanyika hapa kuweza kumtambulisha mtu ambaye ni maarufu, mnamfahamu, ni mtu ambaye ni mchakarikaji kama hitmaker kama jamaa alivyosema mwanzoni, lakini pia ni kijana ambaye tuna appreciate anachokifanya, ni kijana ambaye anafanya kitu ambacho kila mtu anapenda, na tumeona kwa kuona talent ambayo yuko nayo na kuzingatia kwamba na yupo kwenye upande wa burudani, na kama unafahamu pia ubashiri siku hizi ni sehemu ya burudani, tukaona ni sehemu rasmi sisi kama Parimatch kuweza kutafuta mtu ambaye tunaweza tuka join forces, tukaunganisha nguvu pamoja kuweza kupeleka habari ya ubashiri kwa Watanzania katika level ambayo iko tofauti kidogo. Kwa hiyo rasmi leo ningependa kusema kwamba leo tarehe 3 mwezi wa 11 2022 nachukua nafasi hii nikiwa mbele yenu kuweza kumtambulisha Bwana Marioo au kwa majina yake anaitwa Omar Ali Mwanga kama balozi rasmi wa kampuni ya Parimatch Tanzania.
Nikae kati.
Kati.
Yep. Habari za saizi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Omari Ali, maarufu kama Marioo, nafikiri wengi mnafahamu, na niseme tu nashukuru kwa hii fursa kwa sababu hii ni kama fursa, unajua ni mchezo ambao watu wanacheza wanashinda, na sasa hivi rasmi nimekuwa balozi wa Parimatch. Hivyo basi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu mmekuwa na mimi siku zote, mnanisupport, taarifa zangu mnazipeleka nzuri. That's why kampuni kubwa kama Parimatch inakuja kufanya kazi na Marioo. Na kilichonifanya mimi nikubali kufanya kazi na Parimatch ni kwa sababu ni kampuni ya kuaminika, na jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kama ni bidhaa, mziki au endorsement naileta ikiwa imekamilika na imethibitishwa na inaaminika. Kwa hivyo Parimatch ni kampuni ambayo inaaminika, that's why nimekubali kufanya nao kazi, lakini pia wao ni wa kimataifa na siku zote kazi zangu nazifanya, malengo yangu nifike kimataifa zaidi. Kwa hiyo nimeona kabisa lengo letu ni moja, that's why imekuwa ni rahisi kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Parimatch kwa kunipa hii fursa, na nawashukuru na nyinyi pia. Nashukuru pia na mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa hivyo mimi sasa hivi ni mwanafamilia wa Parimatch na nafikiri kuna mambo mengi mazuri yanakuja mbeleni, tuendelee kusapotiana. Parimatch unacheza unashinda. Kwanza kabisa narudi pale pale ambapo mwanzo nimewambia, sababu kubwa ni kampuni ambayo inaaminika, that's why nimeweza kufanya nao kazi. Lakini pia najua kwamba kuna kampuni nyingi sana za beti na nini, lakini sio zote naweza kufanya nazo kazi, au sio wote wanaweza kuweza kufanya kazi na Marioo. Kwa hivyo na niwapongeze Parimatch wameweza kukata huo utepe, kwa sababu nafikiri watu wengi sana wamekuja kwa ajili ya hiyo deal. Lakini pia chingine, kuhakikisha kwamba malengo ya Parimatch kufanya kazi na mimi yanatimia. Nafikiri tuko pamoja, tunashirikiana na kwenye kila namna ya uzuri kuhakikisha kwamba nalipeleka hili jambo sawa, basi tutafanya kazi kwa nguvu kwa kushirikiana na tutahakikisha kwamba watu wanacheza na wanashinda kweli, kwa sababu mimi na mashabiki. Leo hii kuna mtu ambaye hajawahi kucheza kwenye Parimatch atacheza kwa sababu yangu. Wasipokuwa wanashinda kila siku nitaonekana Marioo mbona umetupeleka sehemu sio, lakini nimehakikisha kwamba Parimatch unacheza kwa hiyo unashinda na sina hofu na hilo. Kwa hivyo niko upande wa Parimatch, lakini pia naamini kwamba na mashabiki zangu ambao wanasupport na wananipenda pia. Kwa hiyo tuko pamoja na Parimatch na tutahakikisha, mimi kama Marioo, kama mtu ambaye nimetoka mtaani na najua watu wengi wanaocheza hii ni watu wangu wa mtaani. Kwa hivyo nitahakikisha na waibia siri watu wangu wacheze vipi washinde, au ni wakati gani sahihi, au ni karata ipi wanatakiwa waifungue kwa sasa hivi. Kama ni inategemea kampuni gani inataka kufanya kazi na mimi. Kama ni kampuni ya beti siwezi kufanya nayo kwa sababu tayari niko na Parimatch na naamini kwamba Parimatch ni bora zaidi.
Kwa hivyo
Na kama sio kampuni za beti.
yeah, tunaweza kufanya kazi. Yes.
Sijui tumalizie kidogo huko.
Nahisi mwisho. Sawa.
Kwa sababu hapa sisi tuko live kidogo na nimeona mtu mmoja ka comment hapa anauliza, hebu waulize Parimatch pamoja na Marioo wanafanya vipi kubalance gender, kwa sababu tunafahamu ukaribu wa Marioo pamoja na Mimi Mars kidogo watu wengi wanaupenda. Vipi na yeye unamkaribisha kwenye hilo Parimatch na Marioo, mnaweza kujibu hili? Shabiki wenu anauliza.
Mimi nafikiri sidhani kama imegawa upande. Huu mchezo kila mtu anacheza. Mtu yote mjanja ambaye anajua kuhusu michezo na burudani basi yuko huko. Na niwakaribishe tu kama kuna wengine ambao bado wanahisi kwamba ni mchezo fulani ambao haufai, huu mchezo ni mzuri, sasa Marioo niko hapa. Kwa hiyo tucheze, na nafikiri pale mechi ndio sehemu sahihi zaidi ya kucheza na unashinda kweli. Kwetu unajua kipindi hata ukumbushie kipindi nimetaja thamani ya show yangu, watu wengi walibeza nini, kuna wengine oh unajishaua sijui hivi na hivi na hivi. Ndio kitu kinachotukuta sisi wa Tanzania. That's why unakuta vitu vingi na vitu viweke chini ya carpet. Lakini binafsi kwa mimi pia napenda sana sawa, nimetaka mashabiki zangu wajue kwamba nimepata endorsement ya Parimatch, sasa tuko hapa. Lakini nafikiri tukiishia hapo inakuwa nzuri zaidi kwa imani yangu mimi. That's why sikutamani kusema kwamba mkataba wangu wa mwaka nimelipwa kiasi fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tu tuishie hapa. Lakini next time nitajipanga kwa ajili ya kuelezea mkataba umekuwa wa mwaka na nimelipwa kiasi gani, na nafikiri pale mechi nitakuwa nao mpaka mwakani pia. Kwa hiyo tutawaambia hata mwakani.
Hiyo pia inaendana na nature ya sisi wa Tanzania, tunajijua tabia zetu kama ambavyo Marioo alikwambia atakujibu kwa Kiswahili zaidi. Kuna namna ambavyo wewe unaweza kusema ni hela kubwa kwako, lakini kumbe kuna namna ambavyo watu wanaichukulia Parimatch na Marioo kwa value yake tofauti. Unaelewa vizuri. So kuna namna ambavyo yeye Marioo anaweza kusema kwamba okay, mimi nimelipwa bilioni 2, wewe ukaona ni kubwa au ukaona ni ndogo, lakini kuna watu wengine ambao wanamchukulia Marioo kumbe anaweza kawa na ukubwa zaidi ya hiyo hela ambayo yeye kahitaji, wataanza kumbeza. Lakini katika picha ya kampuni na Marioo, wao waliona pengine labda hii inaweza kawa ni kitu kikubwa kwao. Kwa hiyo hiyo ni tabia, ni nature ya Tanzania. Kwa hiyo watu wengine hawapendi ku go through that. Mimi nadhani.
Nashukuru sana, nashukuru nahisi kwa leo umejibiwa vizuri sana. Sawa. Sawa, nahisi tunaweza tukatoa labda tu hii hapa alafu tukapiga picha hapa. Naam.